Nahodha Vincent Ateya, LincoIn Njogu, Jamila Mohamed, FrancisGachuri. Ni kikao cha JamboKenya.
Vile vile Kanali, kuna swala hili ambalo lilikuwepo la watu kushurutishwa, kuitishwa hongo kwa vitisho vya usipotoa tutakupeleka quarantine, na karantini ikapewa jina mbaya, ikaonekana kama ni ATM kutoka kwa baadhi ya maafisa ambao ni walaghai ambao walikuwa wanaitisha hongo. Je, sasa kuna uamuzi kwamba wale ambao wanapatikana wakikiuka kanuni za curfew watawekwa kando na wale ambao wamepelekwa karantini kwa sababu za kiafya? Is there a way forward sasa kuhusiana na swala hilo ili karantini iache kuonekana kama ni punishment?
Hivi juzi tunafikiri siku mbili zimepita, NAC ilitoa uamuzi kwamba IG aweze kutenga sehemu maalum hasa kwa wale ambao wamekiuka amri na sheria za curfew ya jioni. Hao sio wagonjwa. Kwa hivyo ilikuwa ni mwanzo, ilikuwa labda si sawa kuwaweka pamoja na wale ambao wako kwenye quarantine, ambao labda wanasubiri kupimwa ama washapimwa wanasubiri kupimwa kwa mara ya pili. Kwa hivyo uamuzi huo ulikuwa ni kutenganisha wale kutoka kwa hao wengine ambao wako kwenye quarantine. Umenielewa? Lakini pia ikaonekana kwamba nyakati ambazo tumewajumuisha pamoja, ikiwa wale ambao wamekiuka curfew na wale ambao wako quarantine, kwamba huenda katika ile hali kukawa na ikaleta mazingira ya maambukizi. Umenielewa? So ikawa ni kwamba watengwe pembeni. Na ila kwamba vile umeuliza ni kwamba kuna baadhi ya maofisa fulani, wala sio polisi, ni maafisa fulani ambao wanatumia amri zao vibaya, wanatumia nguvu yao vibaya kujaribu kuwanyanyasa wananchi na pia kuweka katika hali hiyo, kuweka katika ni hali ya kuweza kutafuta hela ndogo. Bali kama ofisa kama hawa wanapopatikana, hatua inachukuliwa. Ila tu wananchi tunaposema ni kwamba kufikia saa 1 uwe nyumbani kwako, uwe nyumbani kwako, kwa sababu usijenge mazingira ya kumpatia mtu nafasi ya kukuomba hela. Unaona? Kwa sababu sio kila polisi mbaya, wengi tunafahamu ni wazuri, wengi mno, nafikiri asilimia 99.9 ni wazuri, labda mmoja wawili, lakini sasa mmoja wawili wanapoonesha tabia ambazo sio sawa, wanaharibia jina idara ya polisi kwa ujumla. Lakini kwa kweli mapolisi wengi wanafanya kazi nzuri, wanasaidia kwa lengo la kuimarisha usalama.
Naam.
Kanali Oguna, swali la mwisho nafikiri itatoka kwangu. Ni kuhusu unajua ulimwengu mzima unajaribu kutafuta vaccine ya virusi hivi vya Au samahani.
Naam. Dada Jamila, uko mbali, mnasikii vizuri, naomba uko mbali.
Unanisikia sasa? Aya, nasema hivi ulimwengu mzima, asante.
Nakusikia sasa.
Ulimwengu mzima unajaribu kutafuta vaccine ya virusi hivi vya korona, na kuna mataifa kadhaa ambayo yanaweka juhudi za kutafuta vaccine. Na kumekuwa na tetesi, hata wakati mmoja aliulizwa waziri kuhusu swala hili la madai kuwa hata rais alizungumzia kwamba kutakuwa na majaribio ama human trials ambazo zitafanyika hapa nchini Kenya. Na ikasemekana kwamba hiyo haitafanyika bila taasisi husika kuhusishwa. Lakini swala hili limeibuka tena upya, hata ukiangalia katika baadhi ya magazeti hivi leo limezungumzia swala hili kusema kwamba majaribio yatafanyika hapa nchini Kenya. Ungependa kusema nini kuhusu swala hili?
Sitasema kitu tofauti na vile rais amesema, ni kwamba kuna utaratibu na kuna tunasema tunaita protocol kwa lugha ya Kiingereza. Kwa kila kitu. Ni kwamba hakuna nchi ambayo haingelipenda kupata vaksini ya kuweza kuzuia maambukizi aina yoyote, maradhi aina yoyote, iwe ni malaria, iwe ni COVID, iwe ni nini, ya kuweza kuzuia kwamba watu wasipate maambukizi na hiyo ili afya ya umma izidi kuimarika. Kwa hivyo iwapo kuna vaksini yoyote ya COVID, ni kwamba kuna utaratibu wa kufuatwa. Ina utaratibu huo, kuna taasisi ambazo wamepewa jukumu ya kisheria kuweza kuangalia ni kama ni inafaa ama haifai. Kwa hivyo kwa hivi sasa ni kwamba hakuna trials zozote ambazo zinaendelea, lakini wakati huo utakapofika, basi taasisi hizo zitaangalia kwa kina zaidi, zitatoa maelekezo.
Tuseme ni asante sana Bwana Oguna kwa kutenga muda wako na kujibu hayo maswali yanayoibuka.
Asante, nashukuru sana ndugu Ateya na Suleiman, hao wenzangu wote, dadangu Jamila, ndugu yangu Gachuri na ndugu yangu Njogu. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante Kanali.